Haya, mchezo wa kimataifa kati ya Zesco United naweza kusema kwamba umetamatika ama umekwisha, na fainali leo imepata mshindi ambaye ni Zesco United hapa atakayesonga kwenye hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga sasa meza ikiwaangukia na si kupinduliwa tena kama ambavyo walikuwa wakisema kwamba twenzetu Ndola tukapindue meza kibabe. Meza imewaangukia Yanga baada ya kuweza kuchapa magoli 2-1, lakini huku goli lingine ambalo Yanga wakiwa wamejifunga. Karibu sana, tayari umesha subscribe ama bado? Kama bado, jiunge kupitia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi na ripoti mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mchezo wa kimataifa ambao leo ilikuwa ni fainali, naweza kusema hivyo, ambako Zesco United kutokea pale nchini Zambia walikuwa wenyeji wa mchezo ambapo waweza kuwakaribisha jeshi la manjano na kijani, na wazungumzia Young Africans Yanga kwenye mchezo wa CAF Champions League. Filimbi ya mwamuzi imepulizwa ama baada ya kupulizwa dakika 90 zilivyoweza kumalizika, Yanga imetupwa nje ya ligi hiyo ya mabingwa Afrika kwa jumla ya mabao 3-2, na sasa itaangukia kwenye michuano ya kombe la shirikisho hatua ya mtoano ambako wataenda kucheza. Magoli 2-1 ambayo yameweza kupatikana kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ukichezwa katika dimba la Levy Mwanawasa pale nchini Zambia, huku Zesco ambao ndio walitangulia kuweza kupata bao ama goli kunako dakika ya 25 tu ya mchezo kupitia kwa mshambuliaji wao hatari, namzungumzia Jesse Were, ambako baadaye dakika ya 31 Sadney Urikhob aliweza kuzifumania nyavu kwa kuweza kusawazisha, na mpaka dakika 45 zinamalizika za kipindi cha kwanza, basi ilikuwa ni bao 1-1 katika mchezo huo, mchezo ambao kila mtu alikuwa akipambana kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo ambayo angeweza kumwezesha kusogea katika hatua inayofuata. Kipindi cha pili kilianza huku Zesco wakiwa wakitamani kuweza kupata ushindi, lakini pia Yanga wakitaka pia kuweza kupata ushindi, kwa sababu sasa dakika 45 za kipindi cha pili zilivyoanza, naweza kusema kwamba mzani ulikuwa umebalance, kwa maana kwamba mambo yalikuwa ni sawasawa, kwa sababu tayari ilikuwa ni 1-1, kwa maana kulikuwa ni sare. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mchezo ulikuwa umeanza upya kabisa dakika 45 za pili ambazo sasa ni zimeamua mchezo kwamba ni nani ambaye anakwenda hatua ya makundi katika michuano hii ya kimataifa na ni nani ambaye anaenda kwenye kombe la shirikisho. Dakika 45 za kipindi cha pili ziliweza kuchezwa vyema, huku baadhi ya wachezaji wakiweza kubadilishwa na kuingia wengine kuweza kuchukua nafasi zao, lakini dakika ya 79 ya mchezo Abdulaziz Makame unaweza kusema kwamba kitumbua kiliingia mchanga ama chai iliingia inzi baada ya kuweza kujifunga mpira ambao ulipigwa na mmoja kati ya mchezaji kutokea kwenye klabu ya soka ya Zesco United na ukamkuta Abdulaziz Makame kwenye harakati za kuweza kuokoa, ndipo ulimshinda mlinda mlango Metacha Mnata ambaye alikuwa golini na ukazama kimiani na kuwafanya Zesco United sasa kuongoza na magoli 2-1 kunako mchezo huo. Baadaye mchezo uliendelea huku Yanga wakiweza kutafuna nafasi ya kuweza kusawazisha, kwa sababu endapo wangemaliza mchezo kwa mabao 2-2, basi Yanga walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupenya kuelekea katika hatua ya makundi ya michuano hii, kwa sababu wangekuwa wana magoli mengi ya ugenini, kwa maana kwamba wangepita kwa sheria ya magoli ya ugenini ambayo yangekuwa ni mawili. Kwa hiyo Zesco United wangesalia ama wangeenda kwenye hatua ya kombe la shirikisho ambako Yanga sasa ndo wameangukia kwenye michuano Huku beki wao ambaye kwa kweli kwa leo mchezo ambavyo nilikuwa nikiutazama amekamua kwa hali ya juu, namzungumzia Lamine Moro ambaye alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ataendelea kuitumikia kadi yake hiyo mpaka msimu ujao ama mpaka wakati mwingine ambapo Yanga itakapokuwa ikishiriki kwenye michuano hiyo. Kikosi cha Yanga ambacho kilianza leo, golini alikuwepo Metacha Mnata, alafu mabeki walikuwa ni Ali Ali, alafu Ali Mtoni Sonso, Lamine Moro pamoja na Kevin Patrick Yondani. Viungo ni Abdulaziz Makame, Deus Kaseke, Faisali Salum, Feitoto, halafu washambuliaji walikuwa ni Sadney Urikhob, Papi Kabamba, Shishimbi, huku Patrick Sibomana wakiwa ndio wachezaji walioanza. Kwenye benchi ama wachezaji wa akiba alikuwepo Farouk Shikalo, lakini pia alikuwepo Abdur, lakini pia Muharami Mrisho, Halfan Ngasa, Maybin Kalengo, Juma Balinya pamoja na Jafari ndio wachezaji ambao walikuwa wa akiba kwa upande wa timu ya Yanga. Sasa kwa matokeo hayo, maana yake ni kwamba rasmi Yanga itaangukia ama inaenda kwenye kombe la shirikisho ambako Azam Football Club na yenyewe imeweza kutolewa kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo Yanga itaendelea ama itakwenda kwenye kombe la shirikisho, lakini kwenye kimataifa Zesco United wameweza kupata nafasi ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Zesco, mchezo ulikuwa ni mzuri, wenyewe pia wamecheza vyema ama wamecheza vizuri kwa asilimia kubwa, lakini pia hata klabu ya soka ya Yanga walikuwa kwenye mchezo mzuri, lakini bahati haijawa ya kwao, basi imekuwa Zesco United wajipange msimu mwingine ama wakati mwingine. Naweza kusema kwamba meza imewaangukia Young Africans baada ya kile ambacho walikuwa wanasema kwamba wanaenda kwenda kupindua meza. Una maoni nafahamu utakuwa nayo kwenye hili, basi yaandike na usisite, lakini hakikisha unazingatia kanuni na masharti ya mitandao ya kijamii. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa wakati popote pale ambapo utakuwepo kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tukutane Jumatatu.